Kitabu cha Ruthu ni kitabu cha 8 kuandikwa katika Biblia Takatifu, ambapo kwa ukamilifu hakimtaji ni nani mwandishi, lakini kwa mapokeo ya Kiyahudi na baadhi ya wasomi wa kale wa Biblia inasemekana kuandikwa na Nabii Samuel. Sababu kubwa ikiwa ni Ruthu kuingia katika ukoo wa Daudi na Samuel akiwa ndiye aliyempaka mafuta Daudi kuwa moja ya mfalme wa Israel. Japokuwa jibu la moja kwa moja linakosekana na kuwepo na mitazamo tofauti inaweza kujitokeza kutokana na mwandishi wa kitabu hiki chenye sura 4, chenye lengo la kuonyesha uaminifu wa binadamu na Mungu, ukombozi kupitia mkombozi na jinsi Mungu alivyomjumlisha hata mgeni katika mpango wa wokovu. Hapo zamani, wakati wa kipindi cha Waamuzi, kulikuwa na njaa, ambapo mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akahamia katika nchi ya Moabu, ambayo kwa wakati huo ilikuwa nzuri zaidi kwa kilimo, nchi yenye milima na mabonde, yenye mvua zaidi kuliko kule Yuda. Elimeleki aliona ni nchi itakayomfaa na mkewe Naomi pamoja na watoto wake wawili ambao waliitwa Malon pamoja na Kilioni. Baada ya maisha ya furaha kama familia, hatimaye Elimeleki akafa na kumwacha mkewe akiwa na majonzi kama mama aliyeachwa mpweke na mumewe ambaye alikuwa ndiye kichwa cha familia, na watoto wake ambao bado walikuwa wanamuhitaji baba yao katika mafunzo mbalimbali. Hali yake Naomi ilikuwa ngumu, kwani alikuwa mbali na nchi yake na alitakiwa kulea watoto wake wote wawili katika mazingira ya kipagani ya Moabu. Lakini alipata ujasiri pale tu alipowaona watoto wake. Aliona tumaini la familia kuendelea, hivyo akawapambania na hatimaye Malon pamoja na Kilioni wakawa vijana wakubwa na wakaoa wake katika nchi ya Moabu. Hatimaye Naomi akapata wakwe, mmojawapo aliitwa Orpa na mwingine aliitwa Ruthu. Wakwe hawa walikuwa na heshima, sura zao zilikuwa ni za upole pamoja na huruma, lakini walipendelea kuvaa mavazi ya asili ya kule Moabu. Miaka 10 ikafika tangia walipokuwa wageni katika nchi hiyo. Nyumba yao ilibarikiwa sana, kwani waliishi katika upendo na amani. Lakini mwaka huo wa 10 ukawa ni mwaka mgumu ambao Naomi kwa wakati mwingine anapoteza watoto wake wote wawili na wakwe zake wanabakia kuwa wajane. Naomi kwa huzuni na majonzi akiwa peke yake akakumbuka uchungu wake wa kwanza, kufiwa na mume, na sasa vijana wake aliowategemea wote wanakufa. Akafikiria mengi na kuhisi Mungu yamkini kamsahau. Lakini kwa kuwa Naomi alipata wakwe wema na wenye huruma sana, basi hawakuweza kumwacha. Walikuwa naye bega kwa bega na wakati wote walimpa faraja. Kila alipokuwa na wakwe zake, Naomi alihisi faraja, japokuwa ukweli ulikuwa ni mchungu kwake. Baada ya majonzi, uchungu, huzuni katika familia yao, kupoteza mume, kupoteza na watoto, lakini maisha yalisonga mbele. Na baada ya miaka kadhaa kupita na uchungu wake kupungua, Naomi akapata taarifa kuwa katika nchi ya Yuda Bwana amewabariki na amewapa chakula tena. Hivyo basi akafikiria na akaona ni heri kurudi nyumbani, kwani ile sababu ambayo iliwafanya yeye na familia yake kuweza kuja katika nchi ya wageni imeweza kutatuliwa na Bwana. Hivyo akaamua kurudi kwao, kwa kuwa huku hakuwa na sababu nyingine ya kumfanya kubakia, na uzee ulikuwa tayari umemfikia. Katika safari yake aliambatana na wakwe zake.
Walimsindikiza hadi alipowasili Yudi. Kabla ya kufika kwao Bethlehemu, Naomi akawabusu na akawabariki, akawashukuru kwa kuwa naye kipindi chote cha msiba, na hata kabla ya msiba wao kuwa wakwe wazuri na wake wema kwa watoto wake. Kisha akawaruhusu waweze kurudi nyumbani, yaani waweze kurudi katika familia zao ili waweze kuwa na mwanzo mpya na kusubiri kuwa na waume tena ili waweze kuanzisha familia nyingine. Naomi hakuwa mbinafsi, hakuona haja ya kuendelea kukaa nao, kwani hakuwa tayari kuwa na mume na alikuwa tayari ni mzee. Ilikuwa ni ngumu kwao kumwacha mkwe wao. Waliona hawawezi kumwacha Naomi peke yake kutokana na ukarimu wake, heshima na upendo ulikuwa baina yao. Orpa na Ruthu walilia sana mbele yake, lakini Naomi alizidi kuwaonyesha kuwa wana kila sababu ya kurudi katika familia zao. Na hatimaye baada ya maongezi kwa muda kati yao, basi Orpa akambusu mkwe wake kama heshima katika familia za Kiebrania na kuondoka kurudi kwao kama alivyoelekezwa. Lakini Ruthu, mwanamke ambaye alikuwa na huruma zaidi na kutokuwa na ubinafsi, hakutaka kumuacha mkwe wake peke yake. Akamwambia, usinisini kuache, nirudi nisifuatani nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia ndipo nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekata shauri kufuatana naye, aliacha kumshawishi. Hivyo hao wakaenda wote wawili hadi walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ukamshangaa Naomi, kwani ni muda mrefu ulipita tokea aondoke yeye, mumewe pamoja na watoto wake, na sasa amerudi peke yake akiwa mjane na binti mwingine mzuri mdogo, lakini mkarimu na mwenye uso wa upole. Majirani walimwonea huruma na Naomi alianza maisha upya tena. Kwa kuwa ilikuwa ni msimu wa mvua na baridi, basi wakaanza maisha yao huku. Kwa wakati huo kilimo cha shairi kilianza. Katika mwanzo wa simulizi hii tunaona Naomi anapitia mapito ya uchungu kwa mwanadamu kupoteza wapendwa, lakini mtu wa kabila lingine ambaye ni Ruthu anakubali kujitoa kwake hata baada ya kujua kuwa hakuna atakachopata cha faida ila heshima na unyenyekevu na upendo mkubwa kwa Naomi, anaamua kuwa naye. Tukutane tena katika simulizi za Biblia. Ninaamini kwamba kuna jambo ambalo unajifunza kila iitwapo leo kupitia kipindi hiki. Endelea kuwa nasi na kufuatilia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT. Vile vile usiache kutoa maoni yako kupitia nambari 0763 1895. Langu jina ni Doka Safieli. Ubarikiwe.